Kiroho aliyesimama, mwanamke ambaye amemwishia Mungu, ajue kwamba hakuna lelemama katika maisha ya watu wa Mungu. Lazima unatafutwa kati yako wewe pamoja na mwanao. Anasema kwamba wewe utakapomwona shetani, yaani ujue kwamba ni halali yako na wala huwezi ukamwachia. Mara ngapi shetani ameamua kuanza kurudisha wanawake toka mwanamke anapoanza kukua, anaanza kuwindwa. Utashangaa mwanamke anafungwa tumbo asizae, mwanamke anazuiliwa mambo fulani na baraka fulani fulani, ambapo anaweza akafungwa. Nakumbuka nikiangalia katika maandiko, unamuona nani, Hana alipokuwa katika hali ya kupitia wakati akiwa ni barren, wakati akiwa Hana anahitaji mtoto. Ukisoma maandiko utaambiwa kwamba Hana alikuwa analia, wakati mwingine anaomba kwa machozi, kwa uchungu. Mwanamke anabeba uchungu ndani ya moyo wake, anabeba uchungu ndani ya tumbo lake, lakini katika huo uchungu mara nyingi Mungu huwa anasikia maombi yake anapomlilia Mungu na kuweza kusimama. Mwanamke yeye ni protector. Ni kwa sababu shetani ana hasira, kwa sababu anajua kwamba huyu ndiye protector wa wanaume, protector wa baba. Mwanamke aliyeolewa mara nyingi Mungu huwa anamwasaini kwamba wewe utakwenda kumprotect mwanaume huyu. Ndio maana unaweza ukakuta mwanamke anapewa vision. Mwanamke huwa anaona mbali, anaona vitu ambavyo watu wengine hawawezi wakaviona, mwanaume hawezi akaviona. Anapewa vision mwanamke ambaye anasimama mbele za Mungu. Mara nyingi anaposimama, anapolala, anapokuwa katika maisha yake ya kawaida, anapoangalia watoto wake, anaanza kumwona huyu mtoto anaelekea somewhere. Huyu mtoto anamwambia baba fulani, namuona mtoto huyu, sidhani kama wakati anapokwenda au marafiki alionao, sijui kama marafiki wazuri. Analeta ile vision, anaona mbali mwanamke. Anajua kabisa kwamba hapana, hapa ninajua kwamba lazima nisimame kwa sababu kuna vita ambayo inaendelea kati yangu na watoto kati yangu na shetani na kupitia watoto hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukakuta hakuna anayeweza akakumbatia mama au mwanamke anaweza akasimama na watoto akasema hakika lazima na siwezi kukubali shetani aweze kuchezea watoto wangu kama yanavyochezea. Shetani hawezi akapigana na familia yangu kama anavyotaka kupigana. Na ndio maana shetani anajua palipo na mwanamke kuna vita. Palipo na mwanamke, unaweza ukaangalia makanisa mengi, waombaji ni wanawake. Wanawake wanajua kuugulia. Hana alipokuwa katika hali ya kuweza kumwomba Mungu, mume wake, kumbuka yule mwanamke mke mwenzie, mke mwenza ambaye walikuwa nakaa, yamkini walikuwa nakaa nyumba moja, alikuwa yuko tayari kufungua mdomo wake kuomba Mungu, alikuwa yuko tayari kuweza kuwa tayari hata kuweza kulea watoto wa mke mwenza ambaye alikuwa tayari Mungu amembariki, lakini Hana alikuwa amenyimwa. Biblia inasema kwamba alikuwa amefungwa tumbo lake. Lakini ujue kwamba kila ambacho mwanamke huwa anakiomba Mungu huwa anasikia. Hana, Mungu aliweza kusikia maombi yake, akapata mimba na akamzaa Samuel. Lakini alikuwa amesema kwamba Bwana, ukinifanyia hili, ukinipa mtoto huyu, nitakutumikia na huyu mtoto nitamleta kwako. Ndio maana ujue kwamba lazima watu wa Mungu, wewe una vita. Wengi anajua kwamba kitu gani ambacho kinaenda kutoka katika tumbo lako, kitu gani ambacho kinaenda kutoka. Sio kwamba umebeba, yamkini kuna wamama wengi au watu wengi wamebeba ujauzito. Ule ujauzito, sizungumzi ujauzito ambao ni physically, yaani una mimba. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako ambacho kitakwenda kuleta mlipuko mkubwa sana, ambapo tunazungumza kwamba kuhusu mama yule alipokuwa amembeba Samuel ndani ya tumbo lake, Mungu alikuwa amesimama kwa jambo ambalo la ajabu sana. Alikuwa amesimama kuonyesha kitu kwamba ndani ya tumbo hilo kuna bomu litakwenda kutokea ambalo litakuwa ni kiboko kwa shetani, ambayo itasambaratisha nguvu za shetani. Na ndio maana yule kijana alipozaliwa, Mungu akaweza kumtumia, akatumika naye. Mungu aliweza kusimama naye kwa ajili ya kusimama na kulikomboa taifa la Israeli. Leo hii Mungu ana makusudi na watoto wako. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya watoto wako na uzao wa watoto wako, uzao wa tumbo lako. Hatutakubali uweze kuangamia.
Yamkini watoto wako ni wakubwa, wamefikia kwenye age ya miaka 10 na kitu, 20, 30, 40. Unaona wangapi ambao wanawindwa na shetani? Tulikuwa tunafanya conversation kidogo kwenye group moja siku jana nafikiri, baada ya kusikia misiba inaendelea Tanzania hapa na pale, nikaandika neno moja nikasema kwamba this is really sad. The devil is at work. Shetani yuko kazini. Ukiona haya kwamba yanaendelea, shetani yuko kazini. Ujue kwamba shetani, Biblia inasema katika sura ile ya 10, Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba yeye ni mwivi, haji ili aibe, bali amekuja kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Yesu anasema kwamba nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja ili muwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Na ndio maana kwamba unaweza ukasema kwamba shetani anaweza akaua mwili huu, na wakati mwingine shetani anaweza akaua na roho pia, na inaweza ikafa roho yako. Kwa sababu gani? Kama ulikuwa hujakonekti na uwezo wa Mungu ndani ya moyo wako, kama Mungu hayuko ndani mwako, Kristo lazima aweze kuwepo ndani yako. Ndipo utakapoona kwamba hata kama usimame kama Paul. Paul alisema kwamba walipokuwa wanamtafuta wamuue, ni kwa sababu gani? Shetani alikuwa anamtafuta akasema kwamba wakiniua wananiwahisha kwenda kwa Baba, lakini wakiniacha nitaendelea kuihubiri injili ya Kristo Yesu, injili iletayo uzima, injili ya ufufuo wa Yesu Kristo, injili iletayo mambo mazuri ndani ya mioyo ya watu wa Mungu. Na ndio maana akasema kwamba hata kama akiua mwili huu, mwache wache waue, lakini ndani ya nafsi yangu ninajua kwamba ninaenda kwa Baba. Leo hii kuna watu wangapi ambao wana uhakika kwamba utakwenda kwa Baba? Wana uhakika kwamba ukifa leo unaenda mbinguni? Mara nyingi huwa tunaposema kwamba watu wanapokufa wanasema kwamba Mungu mweke mahali pema peponi, lakini sio kwamba ni matakwa yetu sisi tunavyosema vile, ni kuwafurahisha tu familia za watu waliofiwa, ni kuwafurahisha tu kwa sababu hatutaki kuwaumiza, lakini ukweli ni kwamba yeye ameshachagua kabla hajafa. Mtu alishachagua mahali pake ambapo atapokwenda. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Waebrania inasema kwa mwanadamu ameandaliwa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Shetani anapofanya kazi yake, kifo kinapokupata lazima uende sehemu ambayo tayari uliyochagua mwenyewe. Hauwezi watu wakakuchagulia, na hawezi watu wakalia. Huwezi ukaomba mara ngapi ili mtu yule atoke kwenye hukumu ambayo Mungu alishaiweka tayari, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayehukumu pia. Judgment ipo. Lakini hebu niseme kwamba wamama tumekuwa na mzigo, wamama wenye mzigo wa kuomba. Hebu tuwainue watoto, inua familia yako. Mungu amekuweka mahali pale. Ukiona mama ambaye ni single mother ambaye anapitia magumu, lakini ujue kwamba anaposimama katika kulia, Mungu anasikia maombi yale. Lakini anajua kwamba shetani amekuwa akikutafuta sana. Ameanza kwako wewe na akaingia kwa watoto, akaingia kwenye ndoa yako, akaingia kwenye jamii yako, akaingia kwenye kazi yako, akaingia kwenye taifa. Lakini tumeshagundua kwamba hakuna, hatutakubali. We are not going back. But we trust our Lord Jesus Christ. He is our Jehovah Jireh. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. Hakuna kitu ambacho kitakachoweza kushinda. Wewe ambaye uliyesimama na kumwinua Mungu, hebu simama, usirudi nyuma tena kabisa. Shetani hawezi akaandaa mauti, na hata kama ameandaa mauti, ujue kwamba your victory is there. Victoria yako, ushindi wako uko pale pale, ushindi wako upo pale pale, na hakuna vibwengo, hakuna uchawi, hakuna laana itakayoweza kukupata mwana wa Mungu juu ya maisha yako wewe na watoto wako. Nilikuwa nazungumza, mama anaona mbali, mwanamke Mungu huwa anazungumza naye, mwanamke aliyejinyenyekeza mbele za Mungu, anayemwabudu Mungu, anayemtumikia Mungu, haijalishi uko dini gani, lakini kama umeyaweka maisha yako mbele za Mungu, umejiweka mwenyewe mwanamke, ukasema kwamba hakika nitakutumikia Mungu, ninaachana na mambo ya dunia haya, najua kwamba Mungu atazungumza na wewe. Mungu anajua kilio, anafahamu sauti yako, anaisikia, Anafahamu, anayaona machozi yako, anaona mambo unayopitia, lakini iko siku moja waliokuwa wanakucheka watakwenda kukuangalia na kukuona kwamba hakika huyo ambaye aliyekuwepo chini leo hii Mungu amempandisha katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wamefungwa na nguvu za giza physically, yani nguvu chawi, nguvu za maneno yaliyotamkwa kwamba tutaona kama utazaa, tutaona kama utafanikiwa, tutaona kama utajenga, tutaona kama utapata makaratasi, tutaona kama utatembea tena, tutaona kama utafanikiwa. Wengi walitamka maneno yale, lakini hakuna. Biblia inasema katika Isaya sura ile ya 47 kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema kwamba hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuliwa juu yako utakwenda hukumu kuwa ni mkosa. Leo hii kama kuna ulimi au maneno yaliyozungumza juu yako kinyume na wewe, hebu tuende kuyarudisha, watu wa Mungu. Ujue kwamba wewe unaweza, wewe unaweza. Mungu atusaidie, watu wa Mungu, tunapoingia kwenye maombi haya. Hebu leta jamii yako. Wewe kama uko katika vifungo fulani, tumbo umefungwa matumbo, umefungwa labda kuna magonjwa katika mwili wako, aidha kuna vifungo ambavyo viko ndani mwako, aidha kuna vita kati ya watoto wako ambao shetani ameamua kurudisha as a revenge. Kwa sababu kumbuka, shetani anapotaka kukutafuta wewe akashindwa kukupata, anawaingilia watoto. Kwa hiyo ujue kwamba wakati mwingine kuna vita ambazo zinaendelea. Usimwone mtoto ana act crazy ujue kwamba tu ni kawaida. Hapana, kuna vita, na hasa kwenye new generation ya sasa hivi. Watu wa Mungu, usikubali, anza kuwekea watoto mikono akiwa bado ni mdogo, akiwa bado tumboni, akiwa bado tumbo halijazaliwa. Mungu akaweze kufanya kitu. Tamka maneno ya kinabii ndani ya moyo wako, tamka maneno ya kinabii kama alivyoyasema Hana, akasema kwamba Bwana, ukinipa ujauzito, ukanipa mimba, lazima mtoto huyu nitamkabidhi machoni pako. Hatujawahi kutamka hivyo watu, wakati mwingine watu wa Mungu, mara nyingi huwa tunazungumza mambo mengine tu, tunakimbilia baby shower, tunakimbilia vitu vya ajabu vingine vya dunia hii, lakini tunasahau kwamba kuna nguvu katika kutamka, maana mauti na uzima iko katika midomo yako. Kile unachokisema kwamba watoto wangu sijui kama watafaulu, na kweli tayari umeshaweka doubt, na shetani anachukua ile ni kama kibali. Neno unalotamka shetani anachukua, anakuhukumu nalo. Uwe ni mtu ambaye unaitamka baraka juu ya watoto, baraka juu ya ndoa yako, baraka juu ya mume wako, baraka juu ya nyumba yako, baraka juu ya kazi yako, baraka kila mahali. Tamka baraka, hata kazini kwako tamka kwamba hii kampuni itakwenda kusimama katika jina la Yesu. Watoto hawa ninawafunika na kuwaweka mikononi mwa Bwana, shetani hataweza kuwagusa katika jina la Yesu Kristo. Ingawa leo wanaonekana kwamba wanavuta madawa ya kulevya, lakini najua shetani atakwenda kuachilia, nitakwenda kuwin na watoto hawa watarudi kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuingie kwenye maombi, watu wa Mungu, tuombe. Fungua moyo wako sasa, tuombe. Wakati huu unapoenda kumtafakari Mungu, hebu angalia wapi ambapo shetani amesaini vita na wewe. Aidha akupiga kwenye upande wa kazi, aidha amekupiga kwenye afya yako, kwa sababu alisema kwamba atakuwinda usiku na mchana. Yeye ni kama mwizi, anaingia ndani yako, amekuwinda usiku na mchana. Wapi alipokupiga wewe? Amekupiga kupitia watoto wako? Je, amepiga kwenye ndoa yako? Amepiga kwenye kazi yako? Huna kazi mpaka leo. Amepiga kwenye biashara yako? Wapi ambapo alipopiga? Tunaenda kurudisha mahali pale shetani alipopiga katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kurudisha kila mahali ambapo shetani alipochukua, kama ni watoto alipowachukua, anaenda kurudisha katika jina la Yesu. Hebu